Ninaendelea na hoja ya pili kutoka katika ile somo la siri ya kushinda nguvu za giza. Siri ya kushinda nguvu za giza. Siri ya kushinda nguvu za giza. Mwana wa Mungu, Mungu akubariki sana. Naendelea kukuombea. Bwana asikuache, asikupungukie pale unaposhika. Abariki kazi ya mikono yako. Unaendelea kusapoti huduma hii, nenda kusapoti kazi ya Bwana mahali hapa. Tunaamini kabisa kwamba Mungu amejisazia watu ambao hawajapiga goti kwa bahari. Amejisazia watu. Kuna watu hawajapiga goti kwa bahari, wapo wengine wako Uingereza, Ujerumani, Marekani. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Hoja ya pili ambayo ninaijibu kwamba badilisha namna ya kuomba au omba maombi mengi. Nilikuwa nikiendelea pia na namna ambavyo Mungu Yesu mwenyewe anasema siuombee ulimwengu, naombea hawa. Nikawa nasema kwamba watu hawajui namna ya kurusha mishale. Unatakiwa kujua namna ya kurusha mishale. Rusha mishale kulingana na tatizo lako. Haleluya. Rusha mishale kulingana na tatizo lako. Hoja ya tatu, jua tatizo lako. Jua tatizo lako. Lakini pia sikiliza. Nirudi tena kwenye hoja ya pili ya namna ya kurusha mishale. Nakumbushwa hapa nisome kitabu cha Luka. Nisome kitabu cha Luka sura ya 14 mstari wa 31. Luka 14:31. Biblia inasemaje? Biblia inasema 14 mstari wa 31. Haleluya. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, kutuma ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule angali mbali. Nimesoma ujumbe ili nikwambie jambo moja, kwamba unapoanza kurusha mishale ya dunia nzima, umepima kweli? Una ubavu kweli wa kupiga miungu yote hiyo ya dunia nzima kweli wewe? Una uwezo kweli? Kila wakilishi wa mabala unaweza kuwapiga kweli? Hebu sikiliza. Ndio maana unapigwa kwa sababu unajiingiza katika mkondo mwenyewe wa kukamatwa. Sema amen. Kwa lazima ujue namna ya kurusha mishale. Rusha mishale ambayo itampata adui, usipige hewa. Hoja ya tatu, jua tatizo lako, alafu piga kwenye tatizo. Huwa nasema kwenye Kiswahili sanifu kwamba ukune panapowasha. Kama hapa panawasha, usikune hapa ili hali panawasha hapa. Haleluya. Jua tatizo lako na uende ukapigane. Shida yako ni ulevi. Shida yako ni ulevi. Shida yako ni uzinzi, au shida yako ni chochote kile ambacho, au ndoa, mke hajaokoka, mume hajaokoka, familia haieleweki. Sasa wewe kama shida yako ni hiyo, kwa nini sasa unaanza kupiga miungu ya Kilimanjaro? Napiga miungu ya ziwa Tanganyika, na kamata wote ziwa Tanganyika, wote na wakamata. Sasa unawakamata, shida yako ni ulevi, unakamata miungu yote. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Vita vipo ndani yako. Huo ndo uwanja wa mapambano. Shambulia hiyo. Shambulia hiyo roho. Ipige hiyo roho. Iangushe hiyo roho. Bwana apewe sifa. Hoja ya nne, tumia kinywa chako kukiri ushindi wa vita yako. Hapa ndo kwenye kinywa kuna shida. Hapa. Hey. Hapa kwenye kinywa kuna shida. Sikiliza ndugu, acha kufikiri kwamba Mungu hajasikiliza. Na watu wengi tunaamini, ndio tunaamini kwamba pasipo kufunga Mungu hatatusikiliza. Tunaamini hivyo. Na ndio maana kuta mtu anasema ngoja nifunge nimuulize Mungu. Yaani kwa kweli jamaa. Yaani sisi tunaamini kwamba Mungu wetu ni mpaka tufunge. Ni kweli Yesu alisema kuna mambo mengine hayatoki. Sio hajibu mpaka tufunge. Kuna mambo mengine hayatoki isipokuwa ni kwa kufunga na kusali na kuomba. Sio hatujibu mpaka tufunge mpaka. Sikiliza mwana wa Mungu, nisikilize. Sio kila Mpaka tufunge ndio Mungu atusikize. Mtu akwambia sasa ngoja nikafunge nimuulize Mungu. Una uwezo wa kumuuliza Mungu hata kama haujafunga. Una uwezo wa kuomba na Mungu akakusikiliza hata kama haujafunga. Sisemi kwamba tusifunge, sisi tunafunga pia kwa sababu ni moja pia kutisha mwili ili kumimina roho zetu kwa Bwana. Sababu wakati mwingine chakula kinawaangusha watu. Nguvu ya chakula inapozidi mwilini, mwili unazidi kukua na kutenda dhambi. Mwili unapata nguvu ya kutenda dhambi, mwili unauishwa. Na ndio maana tunafunga ili mwili uende kufanya, mwili uendelee kufanya, mwili uendelee kunyong'onyea. Nafsi zetu, roho zetu tuzimimine kwa Bwana. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo mtu anaanza kufikiri, mimi Mungu atakuwa hajanisikia kwa sababu sijaomba kama Danieli siku 21. Kwa sababu sijaomba kama Musa siku 40, anaingia kwenye maombi siku 21. Lengo atimize kama Danieli. Yaani anafikiri hivyo kwamba Mungu atamsikiliza akifanya hivyo. Sikiliza, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Kinachomweka mtu huru ni kweli. Ni ukweli. Ndicho kinachomweka mtu huru. Sio ameombaje. Unaweza ukaomba na usiwekwe huru, lakini kufahamu tu ukweli. Sikiliza, Aston Adam Mbaya alikutana na Bwana kulingana na ushuhuda wake, alikutana na Bwana akiwa baani. Anasema alikuwa anakunywa pombe, akamwona Yesu, anasema wewe ni Mkristo. Hebu unajiuliza jambo la kawaida. Kuna watu wanakutana na Yesu wakiwa vilabuni. Umefahamu hiyo kweli? Kuna watu wanakutana na Yesu akiwa kwenye maombi. Kwa hiyo usifikiri kwamba Yesu hukutana na watu kwa aina moja. Kwa aina moja, kwamba kwa sababu fulani alikutana na Bwana alikuwa naomba saa 4, saa 6, saa 3, na mimi nitakuwa naomba saa 3 nikutane na Bwana. You are wrong number my dear. Umekosea. Mungu hakutani na watu kwa aina moja. Kuna watu walikutana. Paulo anasema heri mtu yule aliyesamehewa, aliyestiriwa uovu wake, aliyesamehewa dhambi na kustiriwa uovu wake. Anasema Daudi, ni Zaburi nadhani, Zaburi ya 32 kama sijakosea. Kwa hiyo Aston alikutana na Bwana akiwa baani. Si wote watakutana na Bwana akiwa baani, sio wote. Sasa ngoja nianze kunywa pombe na mimi nikutane na Bwana, umekosea. Ukifahamu kweli itakuweka huru. Ukishajua tu kweli kwamba Yesu hakutani na watu kwa mazingira yale yale. Hana njia moja ya kukutana na watu. Ni Mungu anayeweza yote. Kwa hiyo unafikiri nisipofunga Mungu anisikilizi? Hapana, Mungu anaangalia masumbufu yako, anaangalia unavyoomba, anaangalia moyo wako unataka nini. Haleluya. Anaangalia moyo wako unataka nini. Hebu twende tukaangalie kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 7. Angalia Yesu anasemaje pale. Mathayo sura ya 6 na mstari wa 7. Sema amen. Mathayo 6 na mstari wa 7. Biblia inasema, nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao huzani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Oh. Unajua watu wanafikiri ni kweli ukimwambia mtu, Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni akupe haja ya moyo wako. Amen. Atashangaa mchungaji huyu ameombaje hivi? Yaani hata kama akiondoka atakuwa na ile hamu ya kupokea. Kwa nini? Kwa sababu anataka mpaka mchungaji aombe, Bwana mjalie, aombe hata dakika 3, 4, 5. Ndo naona hapa ndo napokea. Kwa hiyo wanaamini kwamba ili niweze kufanikiwa lazima tuombe masaa 6, 10, 20, 30. Nisikize, nitakwambia vizuri. Tulia, tulia vizuri. Sema amen. Nilipokuwa nikisoma huu mstari, mataifa wanadhani kwa kuomba maombi mengi ndio kwamba wanasikilizwa na Mungu. Mungu hasikilizi maombi mengi. Mungu anaangalia moyo wa mtu. Na nitakwambia kwa nini tunaomba maombi mengi. Tunaomba maombi mengi si kwamba ukweli kwamba tusikilizwe na Mungu, lakini Mungu anachotaka ni kuvuta attention yetu. Ndio Mungu anachotaka tumimine mioyo yetu kwa Bwana. Ndio maana angalia, ukisoma kule mbele anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtazidishiwa. Mungu anachotaka tukae uweponi mwake, tuendelee kuomba. Tunapoomba sio kwamba atusikilizi, anatusikiliza. Anachotaka tuwe na ushirika naye, tuzungumze naye, tumimine mioyo yetu kwake. Lakini sio kwamba, hebu nikupe mfano. Ulishawahi kuona mtu anaombea chakula masaa 3, masaa 2? Mimi sijawahi. Hata lisaa moja sijawahi. Kama yuko mtu ataniambia.
Hata nusu saa sijawahi kuona, ila kwa dakika moja, dakika mbili. Je, nakuuliza hivi, Mungu huwa asikilizi ile sala unaomba kwa ajili ya chakula? Huwa asikilizi? Kwa sababu naomba sekunde kadhaa, asikilizagi Mungu? Jibu ni kwamba pale tunachokitaka tunahitaji Bwana bariki chakula kitakase, na ameshatusikiliza. Pale hatukai katika uwepo wa Bwana katika kumwabudu katika uzuri, tunataka atubarikie chakula tule. Tunapoingia kwenye uwepo tunaomba maombi mengi na masaa mengi, tunasujudu, tunaabudu, tunafanya nini, tunakuwa kwenye uwepo wa Bwana, kwenye uwepo wa Bwana muda mwingi. Lakini si kwamba Mungu asikilizi pale unapoomba eti kwa sababu umeomba kidogo. Na sisemi uombe kidogo. Kuna wakati wa kuomba kidogo na wakati wa kuomba sana. Kuna wakati wa kuomba na wakati, sikiliza vizuri. Haleluya. Kwa hiyo mtu anasema mimi takuwa sijapokea kwa sababu sijafunga tatu kavu. Anaingia kwenye tatu kavu. Anaomba, naomba tatu kavu, anaomba tatu kavu, anasema Mungu hajanijibu. Mungu hajanijibu kwa sababu siku ya pili nilipokuwa funga tatu kavu niliongea sana. Anaingia tena. Ndugu, Mungu anaangalia kila maombi. Chochote tunachokiomba Mungu anaangalia. Mungu anaangalia sana, anaangalia sana. Anasema kabla hawajaomba nitajibu, wakiwa katika kunena nitasikia. Mwana wa Mungu yote anaponena Mungu anakuwa anasikia, anakuwa anaona kila kitu kinachoendelea. Wewe muombe Mungu kwa namna yoyote ile, omba kulingana na moyo utakavyomimina kwa Bwana. Bwana atakujalia na atakupa wepesi. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Imani ndio mkono wa kupokelea. Unapoomba amini. Kumbuka nimekwambia unaanza kukiri kile ambacho nakiomba. Kwa sababu baraka za Mungu hazichanganywi na majuto. Humu ndani yako ondoa majuto. Ondoa majuto. Amini Mungu amenipa. Anza kukiri. Aonavyo mtu nafsi mwake ndivyo alivyo. Nikupe ushuhuda wa mwisho unanihusu mimi. Mtazamo wa awali wa kwangu kabla, wakati naokoka, nilikuwa najua magonjwa ni sehemu. Magonjwa ni sehemu kwa binadamu. Na shetani anachokijua, anaangalia huyu mtu anawaza nini, anaangalia jitu lina elimu gani kichwani. Ndicho shetani anachoangalia. Sasa kijua una ufahamu, anakukimbia. Nilikuwa najua magonjwa ni sehemu ya kawaida kwa binadamu. Lakini baada ya kuendelea kufahamu na kujua zaidi, kumbe nikajua kumbe Bwana tuliokoka ni zaidi ya hapa. Tunaweza kuishi bila kuumwa. Nikaanza kusoma vifungu vyote vinavyoweza kunisapoti mimi nisiumwe. Nikaanza kusimamia na kuishi kulingana na neno la Kristo. Ni magonjwa akakimbia yote. Akakimbia. Kwa hiyo unavyoona wewe ndivyo ulivyo. Unapoona kwamba ili mimi Mungu anisikie, nitakiwa niombe 40 kavu. Uko hivyo. Kwa hiyo hautakuja kufanikiwa mpaka uombe hicho kitu. Mimi ili nini natakiwa sasa. Yani unajitesa mwenyewe. Hatukatai kujitesa, tunajitesa kabisa. Lakini tunaamini katika kila tunachokifanya Mungu yuko pamoja nasi. Ndio maana nikwambia badilisha namna yako ya kuomba na mtazamo wako. Badili mtazamo wako. Ona tofauti. Muone Mungu kama responsible father. Responsible our creator. Ni kama mtu ambaye anatuhudumia. Hapendi kuona tunapata shida. Moyo wa Mungu haupendi kuwatesa wanadamu. Ajapomhuzunisha atamfariji kwa wingi wa rehema zake. Sikiliza, Mungu hapendi kuwatesa wanadamu. Na Mungu hapendi kuona tunateseka. Anapenda kuona tunaishi vizuri, tuna maisha mazuri. Kwa hiyo ndugu mwana wa Mungu, hili ni jambo ambalo nakupa ulijue kwamba fahamu fika kwamba tunahitaji kabisa kumwomba Mungu na kukiri ya kwamba Bwana anatusikiliza na anajibu. Mathayo 11, no, Marko 11:24, yoyote myaombayo kwa kusali, aminini ya kwamba ni ya kwenu nayo mtayapokea. Anza kuamini kwamba nimepokea, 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 na Mungu atakusaidia. Mwana wa Mungu, Mungu akubariki sana. Popote pale unapoona kuna swali, kuna sehemu hujaelewa, ni vizuri ukatujulisha ili tuweze kuendelea kuleta mafundisho pale ambapo kunakuwa na ukakasi. Na haya mafundisho yamekuja kwa sababu ya mtumishi mmoja aliuliza, kwa nikaona ni wajibu pia wengine kwa namna ya kubadilisha maombi. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha namna hiyo. Lakini pia kwa kumalizia, unaweza pia kwa maombi mengi, unaweza pia ukaona omba, unafunga mifungo ya Hata kama unafanya kazi unakuwa na mifungo ya masaa 12 hii, unakuwa na maombi haya, unawahi asubuhi, unaamka, unaomba. Kupata muda mchana unaomba, na jioni kabla ya kufungua unaomba. Na huku unasoma neno, unaendelea kuwa uweponi mwa Bwana. Bwana anasikiliza. Hakikisha unapata muda wote unaomba dhidi ya tatizo lako. Bwana anasikiliza. Na kama una changamoto yoyote, basi unaweza ukatujulisha, ukatupigia simu kwa mawasiliano ambayo tumeweka hapo chini. Na changamoto, unahitaji msaada wa kiroho, unahitaji ushauri, tunakukaribisha. Tunakukaribisha tuweze kushauriana, mimi na wewe, sisi na wewe, ili kusudi tuweze kuishika mede ya thawabu ya mwito wetu mkuu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Hii ni Kanisa Takatifu. Tuko Mbinga mjini, Ruvuma, Tanzania. Sema amen. Shalom, shalom.